Mwezi Oktoba mwaka wa 2020 Tanzania inaenda katika uchaguzi mkuu kuenda kuwachagua viongozi bora watakaoliongoza taifa hili la Tanzania kwa kipindi cha miaka 5, ambapo wananchi wenye sifa stahiki watakwenda kumchagua rais, wabunge na madiwani. Na leo hii hatimaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Semistocles Kaijage katika kikao na vyama vya siasa pamoja na wadau wengine wa uchaguzi kujadili na kupitisha rasimu ya pili ya maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka huu 2020 mara baada ya rasimu ya kwanza vyama vya siasa kupewa nafasi ya kutoa maoni yao.
Na kipekee nitoe pongezi na shukrani za dhati kwa viongozi wa vyama vya siasa, serikali na wadau wa uchaguzi kwa ushirikiano wenu kwa tume wa kuhakikisha kuwa chaguzi zinafanyika katika hali ya amani na utulivu katika nchi yetu. Tatu, niwashukuru sana kwa maoni na mapendekezo yenu mliyoyatoa kwa ajili ya kuboresha rasimu ya maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Tume imezingatia maoni na mapendekezo hayo katika rasimu ya pili ya maadili ya uchaguzi ambayo ipo mbele yenu tayari kwa kujadiliwa, kupitishwa na hatimaye kusainiwa.
Lakini pia kwa upande wa baadhi ya wawakilishi wa vyama vya siasa waliohudhuria kikao hicho wamesema kuwa wapo tayari kusaini rasimu hiyo ya maadili kuwa sheria na kutumika katika uchaguzi mkuu hapo Oktoba, licha ya uwepo wa changamoto kwa baadhi ya vipengele.
Kikao cha leo ni kama vile vyama vya siasa vimewekewa bastola kichwani kwamba rasimu iliyotengenezwa ya maadili ina kifungu kinachosema kila chama cha siasa, serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi watawajibika kusaini maadili haya, na maneno yanaendelea, chama ambacho hakitasaini maadili kitazuiliwa kushiriki kampeni za uchaguzi. Sasa ukienda kwenye sheria mama ya uchaguzi kifungu cha 124 ambacho ndio 124A cha sheria ambacho ndio kinatoa mamlaka ya kutengeneza maadili, hakuna kifungu chochote, iwe ni kifungu kikubwa au kidogo, kinachosema kwamba chama cha siasa kisiposaini maadili hakiruhusiwi kushiriki kampeni.
Lakini cha msingi ni kwamba ila simu iliyoletwa ya mara ya pili ukitazama vizuri ni kama rasimu ya mwaka 2015. Hata ile ya kwanza ni kama 2015. Lakini sasa kuna mapungufu mengi. Mfano, wanasema kamati ya rufaa. Kamati ya rufaa maamuzi yake yanaweza kukisimamisha chama au mgombea kutojishughulisha na kampeni za uchaguzi kwa muda itakaoona inafaa. Sasa ile sisi kama chama cha wananchi CUF tulipinga, tulisema muda itakaoona inafaa. Wale ni binadamu na wana utashi wao, wanaweza akaamua kukifungia chama hata wiki 2, na ikitokea labda ni siku za mwisho, chama tayari kitakuwa kimeshaathirika tayari.
Inatengeneza mazingira sawa na ya haki kwa vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi huu wa 2020. Kwa hiyo kutaondoa malalamiko kutoka kwa chama chote cha siasa kwamba kimeonewa katika kampeni, kwa sababu inatoa fursa kwa chama chochote kile ambacho kinaonekana kwamba kitakuwa kinalalamika, basi kuna sehemu ya kwenda kutoa malalamiko. Kuna kamati za maadili kuanzia ngazi ya kata hadi taifa ambazo muundo wake unajumuisha wawakilishi kutoka vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kushirikiana na vyama vya siasa na serikali huandaa maadili ya uchaguzi kwa shabaha ya kuwa na uchaguzi ulio huru, wa haki na uwazi, ambapo maadili husaidia kuwa na uwanja sawa wa ushindani katika uchaguzi, ambapo maadili hayo huandaliwa kwa mujibu wa kifungu cha 124A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya Sheria za Tanzania kwa kuzingatia mahitaji yaliyopo. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.